Sorry. Sasa unakaje njiani hapo brother? Aristote.
Kafanya nini tena?
Naona uko na Irene Uwoya.
Eh?
Naona upo na Irene Uwoya.
Ndio.
Tajiri yako.
Eh, superstar namba moja.
Ah.
Hajawahi kuchuja.
Ah, kwa mujibu
Yaani ni star aliye maintain status.
ndio.
Wengine wamekuja wameondoka, wanasikika leo, kesho hawasikiki.
Ah.
Yeye ame maintain status.
Ndio.
Bado anaendelea kula bata, anaendelea kuenjoy maisha, anaendelea kupendeza kama unavyomuona, hana makuu kabisa.
Ah. Mm. Ah. Ah. Ah.
Eh, hana chuki na mtu. Ukiona mtu amemchukia ujue ana matatizo yake.
Mm.
Leteni maneno. Umemaliza?
Tumeona kwenye post ile ya Haji Manara kwamba Irene Uwoya anatuambia kuwa ndo mwanamke mzuri aliyebakia nchi hii inaendelea kuwakilisha hilo.
Hatujamaliza bado.
Kwani ni uongo? Wewe unaona nini hili hapa? Alizoeleki. Mimi mwenyewe niko karibu naye lakini hazoeleki. Yaani mimi mwenyewe nimekaa karibu na Irene lakini kila nikimuona naona kama muda mwingine roho inapasuka. Yaani Irene hazoeleki kabisa, hata wenyewe waandishi wa habari, uongo kweli?
Kweli.
Hazoeleki kabisa Irene, hazoeleki. Kama kinyonga, anabadilika kila leo. Yes.
Ni kitu gani hatukijui kuhusiana na Irene Uwoya?
Kitu gani msichokijua kuhusiana na Irene Uwoya? Irene Uwoya mnayemfahamu wa Bongo Movie, Irene Uwoya mnayemfahamu wa, yani kwenye engo ya umaarufu na maisha yake ya nje ya mtandao ni vitu viwili tofauti kabisa kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Cha Mungu huyu, mama mchungaji huyu kama mjui, lakini hamjui kabisa kabisa.
Ndio unatuambia hiyo.
Hiyo ndio ukweli huo.
Ah.
Hivi Aristote, hujawahi kutamani kumwona Irene naye anavaa shera, anaolewa, anavalishwa pete engagement like the way Haji Manara leo amefanya kwa mpenzi wake Zari?
Natamani, lakini Irene unajua ni mtu mwenye akili nyingi. Irene hata mahusiano yake na vitu vingine anaangalia mpaka Irene aje confirm kama nataka kuolewa rasmi, ujue atakuwa ashaangalia engo zote kama ni baba bora. Huwa kurupuki. Irene huwa kurupuki. Akifanya maamuzi anakuwa amefanya maamuzi yako sahihi. Yes.
Unahisi hichi ambacho amekifanya Haji Manara atakuwa amekurupuka kwa sababu mahusiano yao hata hayajachukua muda. Unahisi atakuwa naye amekurupuka?
Sijajua kama siwezi kusema kama amekurupuka kwa sababu mpaka amefika hatua kumvisha mtu pete, kwa maana ashachunguza naona ni mke bora kwake. Kwa sababu pete sio jambo dogo. Wewe ushawahi kuvishwa pete? Eh?
Hapana.
Irene Uwoya, wewe unazungumziaje jambo la Manara na Zailisa?
Wifi amekaa sana jamani.
Okay. Na kuna story tuona Irene TikTok kule kuhusiana na baadhi ya rafiki zako. Labda ungetuambia hili kwa wanahabari tupate kulijua zaidi.
Sorry, sorry, sorry.
Unasogeza sana mic.
Taratibu jamani, taratibu.
Usisogeze mic jamani mpaka kwenye
Alafu kumbukeni kuna ugonjwa wa macho.
Irene, sawa. Irene, neno moja kwa Haji Manara.
Kuhusiana na
Namtakia kila la heri.
Okay.
Yeah.
Tegemee.
Okay, ni tukio kubwa ambalo umehudhuria leo.
Kuna tatizo la macho.
Kwako wewe ni una promise ndoa lini?
Mimi.
Yes.
Mungu akinijalia, sina haraka. Yeah. Mungu akinijalia anapanga. Kwa hiyo akiniletea Mungu.
Mashabiki wanasema kwamba pia hata umri unazidi kwenda na bado hujapata ndoa.
Sasa angeshusha mic hapo.
Unafikiri kwamba labda umri itakuwa ni tatizo pia?
Hamna mtu yote ambaye umri wake unasimama, umri lazima uende. Lakini masuala ya ndoa ni mipango ya Mungu, siwezi kuforce. Mungu akipanga itakuwa. So mi ni mtu ambaye namtegemea Mungu.
Mungu ndo ataleta mume.
Thank you.
Irene Uwoya, kuna story tuliona TikTok umezungumzia kuhusiana na rafiki zako ile kidogo kidogo tuna ya kuhusiana kuna rafiki zako wamepata matatizo, wamekufa.
Sorry? Kuhusu nini? Wamefanya nini?
Labda sisi hatukuelewa ya.
Oh, yeah. Hiyo ni story kwa siku nyingine.
Okay, siku nyingine, siku nyingine waandishi wa habari.
Sorry.
Siku nyingine.
Ha?
Tunaomba space. Sema space.
Space.
Sema space.
Space.
Yes.
Ila Irene umependeza sana.
Ni kawaida yake.
Na unaendelea kuwakilisha nchi kwenye hilo jambo.
Ni kawaida yake.
Na tukupongeze kwenye malezi yako Irene Uwoya. Hakika hakika wewe ni mama Irene.
Basi inatosha, inatosha, inatosha jamani.
Eh? Basi Aristo tuaishe.
Inatosha, inatosha.
Sawa Aristo.
Inatosha.
Sawa Aristo.
Sorry.
Sasa unakaje njiani hapo brother? Aristote.
Kafanya nini tena?
Naona uko na Irene Uwoya.
Eh?
Naona Naona upo na IREN UWOYA, tajiri yako.
Ndio. Superstar namba 1. Hajawahi kuchuja.
Kwa mujibu
Yaani ni star aliye maintain status.
ndio.
Wengine wamekuja wameondoka, wanasikika leo, kesho hawasikiki. Yeye ame maintain status.
Ndio.
Bado anaendelea kula bata, anaendelea kuenjoy maisha, anaendelea kupendeza kama unavyomuona, hana makuu kabisa. Hana chuki na mtu. Ukiona mtu amemchukia ujue ana matatizo yake. Leteni maneno. Umemaliza?
Tumeona
Hatujamaliza bado.
kwenye post ile ya Haji Manara kwamba IREN UWOYA anatuambia kuwa ndo mwanamke mzuri aliyebakia nchi hii na anaendelea kuwakilisha hilo.
Kwani ni uongo? Wewe unaona jini hili hapa alizoeleki. Mimi mwenyewe niko karibu naye lakini hazoeleki. Yaani mimi mwenyewe nimekaa karibu na Irene lakini kila nikimuona naona kama muda mwingine roho inapasuka. Yaani Irene hazoeleki kabisa, hata wenyewe waandishi wa habari, uongo kweli?
Kweli.
Hazoeleki kabisa Irene, hazoeleki. Kama kinyonga, anabadilika kila leo. Yes.
Ni kitu gani tukijui kuhusiana na IREN UWOYA?
Kitu gani msichokijua kuhusiana na IREN UWOYA? IREN UWOYA mnayemfahamu wa Bongo Movie, IREN UWOYA mnayemfahamu yani kwenye engo ya umaarufu na maisha yake ya nje ya mtandao ni vitu viwili tofauti kabisa kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Cha Mungu huyu, mama mchungaji huyu kama mjui, lakini hamjui kabisa kabisa.
Ndio unatuambia hiyo.
Hiyo ndio ukweli huo.
Okay.
Hivi Aristotle, hujawahi kutamani kumwona Irene naye anavaa shera, anaolewa, anavalishwa pete engagement like the way Haji Manara leo amefanya kwa mpenzi wake Zari?
Natamani, lakini Irene unajua ni mtu mwenye akili nyingi. Irene hata mahusiano yake na vitu vingine anaangalia, mpaka Irene aje confirm kama nataka kuolewa rasmi, ujue atakuwa ashaangalia engo zote kama ni baba bora. Huwa kurupuki. Irene huwa kurupuki. Akifanya maamuzi anakuwa amefanya maamuzi yako sahihi. Yes.
Unahisi hichi ambacho amekifanya Haji Manara atakuwa amekurupuka kwa sababu mahusiano yao hata hayajachukua muda. Unahisi atakuwa naye amekurupuka?
Sijajua kama siwezi kusema kama amekurupuka kwa sababu mpaka amefika hatua kumvisha mtu pete, kwa maana ashachunguza naona ni mke bora kwake. Kwa sababu pete sio jambo dogo. Wewe ushawahi kuvishwa pete? Eh?
Hapana.
Unajiuliza kwa nini?
IREN UWOYA, wewe unazungumziaje jambo la Manara na Zailisa?
Wifi amekaa sana jamani.
Okay. Na kuna story tuona Irene TikTok kule kuhusiana na baadhi ya rafiki zako, labda ungetuambia hili kwa wanahabari tupate kulijua zaidi
Sorry, sorry, sorry.
Unasogeza sana mic.
Taratibu jamani, taratibu.
Usisogeze mic jamani mpaka kwenye
Alafu kumbukeni kuna ugonjwa wa macho.
Irene, sawa. Irene, neno moja kwa Haji Manara.
kuhusiana na
Namtakia kila la heri.
Okay.
Yeah.
Tegemee.
Okay, ni tukio kubwa ambalo umehudhuria leo.
Kuna tatizo la macho.
Kwako wewe ni una promise ndoa lini?
Mimi.
Yes.
Mungu akinijalia, sina haraka. Mungu anapanga. Kwa hiyo akiniletea Mungu.
Mashabiki wanasema kwamba pia hata umri unazidi kwenda na bado hujapata ndoa.
sasa, angeshusha mic hapo.
Unafikiri kwamba labda umri itakuwa ni tatizo pia?
Hamna mtu yote ambaye umri wake unasimama, umri lazima uende. Lakini masuala ya ndoa ni mipango ya Mungu, siwezi kuforce. Mungu akipanga itakuwa. So mi ni mtu ambaye namtegemea Mungu.
Mungu ndiye ataleta mume.
IREN UWOYA, kuna story tuliona TikTok umezungumzia kuhusiana na rafiki zako ile
Sogea kwanza kidogo hapo.
Sorry?
kidogo kidogo tuna ya kuhusiana kuna rafiki zako
Kuhusu nini? Wamefanya nini?
wamepata matatizo, wamekufa, labda sisi
Njiani unajua.
Oh, yeah.
hatukuelewa ya.
Hiyo ni story kwa siku nyingine.
Okay, siku nyingine waandishi wa habari.
Sorry.
Siku nyingine. Tunaomba space. Sema space.
Space.
Sema space.
Space.
Yes.
Ila Irene umependeza sana na unaendelea kuwakilisha nchi kwenye hilo jambo.
Ni kawaida yake. Ni kawaida yake.
Thank
Na tukupongeze kwenye malezi yako IREN UWOYA. Hakika hakika wewe ni mama Irene.
Basi inatosha, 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 inatosha.
Eh? Basi Aristotle tuaishe. Sawa Aristotle. Sawa Aristotle.